Hakika wewe ni Mungu unayeweza. Hii ni jioni ya kipekee na ni siku ya baraka kabisa ambayo umetupa, ikiwa ni siku ya tatu ya semina yetu na maombi ya mfungo mbele zako e Bwana Mungu. Tunakushukuru kwa umbali huu uliotuleta. Hakika si kwa uweza wetu wala kwa nguvu zetu e Bwana, lakini ni kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi ya kufika mahali hapa. Tunaweka nafsi zetu na roho zetu kwako. Tunaomba uifungue mioyo yetu e Bwana, na utupe kuelewa neno lako sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu, ninaomba sasa uchukue utawala wote mahali hapa, tayari kufundishwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Yes, basi kama ambavyo nimesema, leo ni siku ya tatu ya semina yetu, na utakumbuka semina yetu imebebwa na kile kichwa kinachosema nafasi ya akili katika kutenda mapenzi ya Mungu, au namna ambavyo akili inakuwezesha wewe au inakusaidia kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na mistari ambayo tumekuwa tukisimamia kwa siku zote hizo ni kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 18, mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Biblia inasema namna hii: twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Bwana apewe sifa sana. Sasa jana tulizungumza mambo mengi, lakini kati ya yale tuliyozungumza tuliona Roho Mtakatifu akitufundisha aina mbalimbali za akili, na tulifika mahali tukasoma vile kile kifungu cha tulisoma Hesabu sura ile ya 16 na ule mstari wa 28 ambapo anasema Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikufanya kwa akili zangu mwenyewe. Musa alikuwa anatofautisha hapa akili zake na akili ambazo zilimsaidia kuyafanya mapenzi ya Mungu au kufanya shughuli ambayo amekuwa akifanya. Kwa sababu pale wanasema mistari ya juu kulikuwa na mtu anaitwa Kora, kulikuwa sijui na Adulamu, sijui na nani yule mwingine, ambao walikusanya wazee na mkutano wakamuinukia kinyume mtumishi wao ambao alikuwa anaitwa Musa. Wakamwambia, Bwana, imetosha. Mkutano wote huu tayari ni mtakatifu, kila mtu anamjua Mungu. Kwa nini utuongoze? Unajitukuza wewe mwenyewe juu ya huu mkutano. Wakampa Musa maneno mabaya sana, maneno mabaya sana. Lakini Musa hakutaka kubishana nao, na lile jambo lilimkera sana Mungu. Mungu akamwambia Musa, walete hawa mlangoni pa hema, alafu sogea, mimi nitashughulika nao. Lakini Musa kwa ile roho yake ya kichungaji bado akaanguka miguuni pa Bwana, akamwambia Bwana, usiwaangamize, wasamehe. Mungu akamwambia pisha, pisha. Kwa hiyo wakaletwa Kora na wale wenzake wote na familia zao. Walipofika tu pale, unajua hasira ya Mungu ikawaka, ardhi ikapasuka namna hii, wote wakamezwa. Sasa pointi yangu ilikuwa pale kwamba walipokuwa wanabishana na Musa, wakifikiri kwamba Musa alitumia akili zake.
Wao hawakujua kwamba Mungu anapomweka mtu kwa ajili ya kazi yake huwa anampa akili ambayo sio hii ya kawaida katika kutekeleza yale majukumu. Ndio Musa anawaambia sasa mtajua kwamba mimi sikutumia akili yangu. Anatofautisha. Maana yake Mungu alinipa akili tofauti na akili yangu ya kufanya nilichokifanya. Kwa hiyo mnapopinga, hampingani na mimi, mnapingana na yule ambaye aliniwezesha mimi kuyafanya haya. Bwana asifiwe sana. Nikakusomea kwenye Ezekiel sura ile ya 13, Ezekiel sura ile ya 13 na mstari ule wa 17. Anasema namna hii. Anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe. Nikakwambia kwamba nilikuwa nakutofautishia tu akili zako, akili zile za mwilini, akili zisizofaa, na akili za moyoni. Sasa anasema hapa kwamba anamwambia Ezekiel aende akazungumze na hawa wanawake hawa watumishi hawa wanaotabiri kwa akili zao wenyewe. Nikakwambia tuko kwenye nyakati za hatari sana, ambapo tuna manabii wengi, tuna watu wanaotabiri wengi, lakini si kila anayetabiri anatabiri kwa namna ya kimungu, kwamba amepata ujumbe kutoka kwa Mungu. Anasema wako wanaotabiri kwa akili zao wenyewe. Kwa hiyo utabiri unaposhuka namna hii, ni vizuri ukajiuliza kwamba huyu mtu anayetabiri ametabiri kwa akili ipi? Maana kuna uwezekano mkubwa ametabiri kwa akili yake mwenyewe, hakutumwa na Bwana. Ametoa unabii kwa akili yake na mawazo yake mwenyewe, hakutumwa na Bwana. Sehemu nyingine anasema wametoa unabii wa kwao wao wenyewe, lakini mimi sikuwatuma. Sikuwatuma. Lakini wamefanya nini? Wametumia akili zao. Kwa hiyo nyakati tulizo nazo, mtu wa Mungu, na nikakwambia Musa alisema, alikuwa anawaambia ndugu zake, akizuka nabii miongoni mwenu akatabiri, utabiri ule ukatokea, akatoa unabii ukatukia, akafanya ishara na miujiza zikatokea, lakini akikwambia tuifuate miungu usiyoijua, miungu migeni, anasema mkatalie bila kuona haya, bila kuona haya. Kwa hiyo anachosema Musa, swala sio kutoa unabii tu ukatukia, swala sio kufanya miujiza tu ikatendeka, swala sio kuota ndoto tu zikawa za kweli. Ni Mungu yupi ambaye yuko nyuma ya mambo haya yote? Ni akili gani inayokuwezesha kufanya mambo haya yote? Inawezekana ni akili yako au akili za wale wachawi. Tunakumbuka shule ya jana kwamba mfalme aliita waganga, aliita wenye akili na wachawi, wakafanya mambo pale. Kwa hiyo ni akili ipi inafanya mambo haya? Ni Mungu yupi yuko nyuma ya hiyo akili inayofanya mambo haya? Ni swala muhimu sana kujua. Bwana asifiwe sana. Lakini leo nataka nipige hatua kidogo. Biblia inataja kwa habari ya akili za moyoni. Na hapa ndipo nitaweka mkazo zaidi. Akili za moyoni. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 35 na mstari ule wa 31 au mstari wa 30 mpaka wa 35. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka wa 35, Biblia inasema namna hii. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu Katika hekima na akili. Tunaenda sawa sawa? Katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina, naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Maana yake kuna akili za mwilini tuliziona jana. Anasema amewajaza watu hao akili za moyoni. Kwa sababu gani? Ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi za samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na ya mwenye kufuma nguo yao hao wafanyao kazi yoyote, na ya wenye kuvumbua kazi za werevu. Bwana asifiwe sana. Anasema hapa kwamba Mungu amemuita kwa jina lake Bezaleli na Oholiabu, akawajaza watu hawa akili za moyoni. Maanake walikuwa na akili za mwilini, lakini akili za mwilini hazikuwatosha. Akili za mwilini zisingewawezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu, kufanya yale mambo ambayo Mungu alikuwa anataka, kwa sababu ni akili za mwilini. Na jana tuliona Yesu alipokuwa anashangilia, anasema na kushukuru Baba mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Maana yake kuna mambo ambayo akili yako ya kawaida haiwezi kuyaelewa mpaka umepewa akili nyingine ya kuweza kuelewa mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio anasema amewapa Oholiabu na Bezaleli akili za moyoni ili kusudi waweze kufanya zile kazi kwa ustadi, waweze kufanya yale mambo ambayo Mungu amewapa kuyafanya. Bila hizo akili za moyoni, hawawezi kufanya hayo mambo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani ukijua mambo haya utaanza kumlilia Mungu kwamba usininyime akili za moyoni. Kwa sababu Mungu anapokuweka kwenye ndoa yako, mapenzi yake nataka uyafanye. Mungu anapokuita kama mtumishi wake kwenye eneo lolote, kuna mambo ya kimungu anayotaka uyafanye. Mungu anapokuita amekuokoa namna hii, kuna staili ya maisha anataka uishi. Sasa huwezi kuishi hiyo staili ya maisha kama hauna akili za moyoni. Huwezi kuishi kama anavyotaka Mungu kwenye ndoa yako kama huna hizo akili za moyoni, kwa sababu ni akili za moyoni peke yake zitakupa namna ya kuishi Mungu anavyotaka. Vinginevyo ndio kama tulivyosema jana, utakuwa uko kwenye ndoa lakini hutaweza kutenda mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Utakuwa mtumishi lakini utakuwa mtumishi usiyeweza kutenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umekosa akili za moyoni. Bwana asifiwe sana. Wasingeweza kuyafanya Mungu anayoyataka kwa kutumia akili zao za mwilini, na kwa aina ya kazi Mungu aliyokuwa akitaka waifanye ilihitaji akili za moyoni. Kama nilivyosema, Mungu amekuokoa na amekuweka kwenye familia, kakuita wewe ni kijana, kuna staili ya maisha ambayo anataka uishi, na hiyo staili ya maisha, akili zako zile za darasani haiwezi kukusaidia kuishi staili anayotaka Mungu, haiwezekani. Ndio maana nilisema jana, unaweza ukaenda form 6 ukapata division 1, ukaenda chuo kikuu ukatoka na first class, lakini bado Ukashindwa kuishi ile staili ambayo Mungu anataka uishi. Ndiyo maana unaweza kumkuta daktari anakutibu, anakwambia kabisa mapafu yako yameharibika kwa sababu ya uvutaji wa sigara. Kwa hiyo kuanzia sasa acha kuvuta sigara, acha kuvuta pombe, acha kunywa pombe. Ametumia akili yake ya kawaida. Lakini yeye akitoka hapo nje anajinyosha saa ile ameshika sigara namna hii anavuta. Daktari huyo amekosa nini? Ana akili za mwilini za kawaida, lakini hana akili za moyoni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Sasa mstari wa 31 anasema, naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi ya kila aina na kuvumbua na kazi za werevu. Maana yake ile akili aliyompa ile inamtengenezea roho ya ubunifu, inampa roho ya ujuzi, inampa ujuzi, inampa umahiri kwamba namna gani nitatumika mbele za Bwana. Ile akili inampa ujuzi, inampa ustadi, inampa ubunifu. Ndio maana anasema wana wa ulimwengu huu wana maarifa, wana akili, wana ujuzi, wana elimu kupita wana wa nuru. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa akili za moyoni. Lakini tunapopata akili za moyoni, Biblia inasema wazi kabisa kwamba zile akili za moyoni zinatupa maarifa, zinatupa ujuzi, zinatupa weledi wa kufanya mambo kama Mungu anavyotaka kufanya. Ndio maana utumishi wetu lazima uwe utumishi with excellence, sio utumishi wa kubabaisha. Ukiambiwa kuhubiri neno la Mungu, unalihubiri with excellence. Ukiambiwa kuomba, unaomba with excellence, katika ubora. Ukiamua kufanya chochote cha kimungu, unakifanya katika ubora, kwa sababu tumepewa akili za moyoni. Hatubahatishi. Bwana asifiwe sana. Hatubahatishi. Ndio maana huna haja ya kuogopa, kwa sababu Petro na wenzake walipokuwa wakihubiri Injili, watu waliwasikiliza namna hii, wakasema hawa mabwana hawajasoma, hawa hawajaenda shule. Lakini Injili waliokuwa wanaiteremsha namna hii ni kama mtu aliyokaa darasani akafundishwa communication, akafundishwa namna ya kuwasilisha ujumbe. Biblia inasema wakatambua kwamba hawakuwa peke yao, walikuwa na Yesu Kristo. Maana yake walikuwa na akili za moyoni zilizowapa weledi, zilizowapa ujuzi, zilizowapa maarifa. Ndio maana nataka nikutie moyo, mtu wa Mungu, usiogope. Mungu akikupa nafasi yoyote ya kuwajibika mbele zake, tegemea akili za moyoni. Mwambie Bwana, kwa akili zangu za kawaida siwezi, lakini naomba unipe akili za moyoni zitakazonipa ujuzi, zitakazonipa maarifa, zitakazonipa weledi kuifanya kazi yangu with excellence, ili Mungu upate kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Akili hizi za moyoni zimo ndani ya Roho wa Mungu. Ndiyo maana ilikuwa lazima kwanza Mungu ampe Bezaleli na yule mwenzake Roho wa Mungu ndani yao. Roho alivyopewa Roho wa Mungu, Roho akampa akili na ujuzi. Na ndio maana tunapookoka Mungu hatuachi hivi hivi, anamteremsha Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutupa akili moyoni. Anatupa ujuzi, anatupa maarifa ambayo maarifa anatupa ujuzi. Yani ujuzi ni maarifa alionayo mtu katika kufanya kazi fulani. Ustadi ni uhodari au ufundi mkubwa wa kutenda jambo fulani. Hiyo ndiyo kazi ya akili za moyoni. Zinatufanya tunakuwa na ujuzi, zinatufanya tunakuwa na ustadi. Ustadi manake ni uhodari. Utakuwa stadi wa maombi, stadi katika kujifunza neno la Bwana, stadi katika kuwashuhudia wengine, stadi katika utakatifu. Kwa nini? Kwa Sababu umepewa akili za moyoni. Na ndio maana katika Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 10 mpaka wa 20 pale Biblia inasema namna hii. Biblia inasema namna hii, Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17, maandiko muhimu sana, mpaka ule wa 20, anasema namna hii: Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wowote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali na katika ulimwengu ule ujao pia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, au atupe sisi roho ya hekima na ufunuo. Lile neno hekima linasimama badala ya akili, inatumika interchangeably. Atupe sisi roho ya akili na ufunuo. Hii ni roho ya Mungu. Kwa nini atupe roho ya hekima na ya ufunuo? Kusudi tupate kumjua yeye. Anasema ili tumjue, tukimjua tutende mapenzi yake. Manake kama hauna roho ya hekima na roho ya ufunuo, ni ngumu sana kumjua Mungu. Na usipomjua Mungu huwezi kuyatenda mapenzi yake. Anasema yeye atupe nuru katika macho ya mioyo yetu. Macho ya mioyo yetu. Manake akili ziko kule moyoni. Anasema awape ninyi nuru, ayatie nuru macho ya mioyo yenu. Mioyo yetu ina macho. Kwenye moyo ndiko kwenye akili. Kwenye moyo ndiko kwenye akili. Tulikwambia jana pale kwenye Kumbukumbu la Torati, anasema usitoe rushwa, kwa sababu rushwa inapofusha macho ya wenye akili. Na tukasema macho ya wenye akili ni fikra. Kwa hiyo anaposema Mungu atie nuru macho ya mioyo yenu ili mpate kujua, maana yake anasema atie nuru fikra zenu. Sasa nikawa najiuliza, kama anasema Mungu atie nuru macho ya mioyo yenu, kwa nini asiseme ili mpate kuona? Anasema ili mpate kujua. Atie nuru macho, sio tupate kuona, tupate kujua. Ndio maana nikakwambia kwamba macho ya wenye akili ni fikra. Ndio maana anapotia nuru fikra zetu, tunapata kujua yatupasayo kutenda. Na ndio maana shetani ana ugomvi mkubwa na fikra zako. Akishapofusha tu fikra zako, unapata upofu wa fikra. Kipofu ni mtu asiyeona. Maana yake fikra zako zitakuwa hazioni, maana yake hazifikiri vile ambavyo Mungu anataka ufikiri. Kwa hiyo unakuwa kipofu wa fikra. Oh, mimi nakwambia afadhali uwe kipofu wa macho haya, lakini usiwe kipofu wa fikra. Maana yake ukiwa kipofu wa fikra, kila atakachofanya mume wako utakifikiri vibaya, kila atakachokifanya mke wako utakifikiri vibaya, kila atakachokifanya jirani yako utakifikiri negative, kwa sababu tayari adui amekwisha pofusha fikra zako. Ndio maana anasema Mungu atie nuru macho ya mioyo yenu, atie nuru macho ya akili zenu.
Macho ya mioyo yenu, macho ya akili zenu yatiwe nuru. Manake fikra zetu ziangaziwe, zitiwe nuru. Linapotokea jambo tuweze kufikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kumbuka tulisema akili ni uwezo wa kufikiri kwa busara na kufanya maamuzi kwa busara. Kama fikra zako zimepofushwa, maana yake hutaweza kufikiri kwa busara. Na kama hutaweza kufikiri kwa busara, maana yake utachukua maamuzi yasiyo na busara. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia jana, ukigombana na mtu yoyote au umetofautiana na mtu yoyote, kimbilia kwenye akili zako uone kama kuna usalama. Uone kama kuna usalama. Manake adui anakutega fikra zako, akishazipofusha zile, ameharibu uwezo wako wa kufikiri na kutafakari, amekupata tayari. Manake maamuzi yako yatakuwa sio ya busara. Sasa kama wewe ni kiongozi ndani ya kanisa, kama ni kiongozi kwenye taasisi, kama ni kiongozi mahali fulani, alafu hufikiri sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni hatari sana, ni hatari sana. Kama ni kwenye ndoa, huo mvurugano wake hujawahi kuona. Manake kila ukiambiwa hivi, wewe huwezi, unaona hapana. Kwa sababu gani? Fikra zimeshapofushwa. Kila ukiambiwa bwana hivyo sio hivyo, unasema hapana, tayari fikra. Ndio maana wiki hii na kuendelea, anza tu kumwambia Bwana, yatie nuru macho ya fikra zangu, macho ya mioyo yangu, ya akili zangu, yatie nuru ili niweze kufikiri sawasawa ninapokuwa kule kwenye ndoa, niweze kufikiri sawasawa kama kijana kwenye maisha yangu, ili maamuzi ninayoyafanya yaweze kuendana na mapenzi yako. Nipe akili za moyoni. Ruhusu mtu achezee kitu chako chochote, lakini sio fikra zako. Adui akishacheza na fikra zako, hamna usalama kwenye hiyo ndoa, hamna usalama kwenye utumishi wako, hamna usalama kwenye maisha yako. Lazima akuvuruge, lazima. Ndio maana anasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, shetani amepofusha fikra ili nuru ya injili isituzukie, ili tusifikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Maana tukifikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu tutapatana na ndugu zetu. Tukifikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu tutapatana na waume zetu na mambo yatakuwa mazuri. Tukifikiri sawa sawa na mapenzi ya Mungu tutaishi kwa namna Mungu anayotaka, na shetani hataki. Kwa hiyo anachofanya, anapofusha fikra. Unafanya jambo lisilo, alafu wewe unaona kama ndivyo umepatia, kumbe amekuingiza chaka. Ndio maana tunahitaji sana akili za moyoni. Bwana asifiwe sana. Anasema macho yakitiwa nuru au fikra zikitiwa nuru, tunapokea ufahamu, tunajua kuwa Mungu ametuita ili kutupa matumaini, kwa sababu anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kulijua tumaini, mpate kulijua tumaini la mwito wake, kwamba Mungu alipokuita wewe kwenye wokovu liko tumaini. Kwa nini unakata tamaa? Mungu alipokuita wewe kwenye ndoa, huo mwito una matumaini. Sasa kama fikra zimepofushwa, huwezi kuliona lile tumaini uliloitiwa katika ndoa. Kama fikra zimepofushwa, huwezi kuliona tumaini uliloitiwa kwenye utumishi. Ndio maana anasema karama za Mungu hazina majuto. Kwa nini wewe unasikia kukata tamaa? Kwa nini wewe unasikia kufa moyo? Ni kwa sababu fikra zimepofushwa. Kwa hiyo huoni tena, huwazi tena kama vile ambavyo Mungu anataka uwaze. Ndio maana unakata tamaa kwenye utumishi, unakata tamaa kwenye maisha yako, kwa sababu huoni tena lile tumaini la mwito. Huoni tena kwamba Mungu alivyokuita, amekuita akakupa matumaini. Huyaoni kwa sababu fikra zimepofushwa. Anasema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tupate kulijua tumaini la mwito, tumaini la mwito. Mungu anapokuita amekuwekea tumaini. Kama hulioni, maana kuna tatizo la fikra. Kuna tatizo la fikra.
Manake kama fikra zingekuwa zimetiwa nuru, ungefikiri vizuri ukaliona lile tumaini kwamba Mungu amehangaika nini mpaka kafa msalabani, mpaka nini, mpaka kaniita, mpaka kaniweka kwenye ndoa, hakuniweka kwa hasara, hizi changamoto zote, lakini bado liko tumaini la kuniitia kwenye ndoa, liko tumaini la kunifanya mimi kuwa mchungaji, liko tumaini la kunifanya mimi niokoke, liko tumaini. Huwezi kuliona hilo kama fikra zako hazijatiwa nuru. Anasema macho ya mioyo yenu. Macho ya mioyo yetu ni nini? Ni fikra yatiwe nuru, mpate kujua, sio mpate kuona, mpate kujua. Kwa nini haujui? Kwa sababu fikra zimepofushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Anasema Mungu ametuita ili tupate kutupa matumaini, na kwamba kuna utajiri wenye utukufu katika urithi ambao Mungu ametuwekea. Mstari ule wa 18 mpaka 19 pale anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kuna utajiri wa ajabu, urithi ambao tumewekewa sisi. Huwezi kujua kama fikra zako zimepofushwa, huwezi. Kwa hiyo ni rahisi sana kukata tamaa, ni rahisi sana kufa moyo, kwa sababu hujui. Na shetani anafurahia akishafunga hapo, anajua hujui, kwa hiyo anakuacha mbumbumbu. Anasema huku kujua ndiko kunatufanya tumpende Mungu na kushikamana naye, kunatuondolea hali ya huzuni, hali ya unyonge. Mstari wa 19 na 20 anasema pale tunapata ufahamu kuwa nguvu zilizofanya kazi ya kumfufua Kristo, nguvu ambazo zinatenda kazi katika ubora na ukuu, ziko ndani yetu. Ngoja nikusomee tena mstari wa 19 na 20. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Anasema hivi, macho ya mioyo yetu ambazo ni fikra zinapotiwa nuru, manake tunakuwa na uwezo wa kutafakari na kujua kwamba ndani yetu sisi tunaoamini kuna ile nguvu ambayo ndiyo ilimfufua Kristo kutoka kwenye mauti. Ile nguvu ile ndiyo ambayo inatenda kazi ndani yetu. Fikra zikiwa zimetiwa nuru tutayajua hayo, lakini kama fikra hazijatiwa nuru hatuwezi kuyajua hayo. Sasa hebu imagine kama nguvu ambayo ilimtoa Yesu kule kuzimu, ilimtoa kule kaburini, pamoja na jiwe lililowekwa na maudongo yaliyowekwa, bado ile nguvu ilimtoa namna hii. Anasema hiyo nguvu ndiyo inayofanya kazi ndani yako. Glory be to God. Kama hiyo nguvu ndio inayofanya kazi ndani yako, mimi nakwambia hayuko mchawi atakayokushinda wewe. Hakuna kikwazo chochote atakachoweka adui kitakachofanikiwa, kwa sababu ndani yako kuna msukumo wa nguvu ambayo ilimtoa Yesu kutoka mautini. Glory be to God. Lakini kwa sababu fikra zetu zimepofushwa, hatuna fikra hizo, tumekaa kinyonge kabisa, tumekaa kama watu ambao hatuna nguvu. Mimi nakwambia ni mkakati wa adui. Na jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, macho ya mioyo yako yatiwe nuru, macho ya fikra zako yatiwe nuru. Uanze kumwambia Bwana na kushukuru kwa sababu ndani yangu kuna ile nguvu ambayo ilimtoa Yesu kutoka kaburini. Ndiyo nguvu ambayo iko ndani yangu. Kwa nini iko ndani yangu? Iko ndani yangu kupambana na kila vikwazo vinavyokuja kunifanya nishindwe, kila vikwazo vinavyokuja kunifanya nikate tamaa. Iko nguvu ndani yangu. Glory be to God. Huwezi kuyajua hayo mambo isipokuwa una akili za moyoni. Akili zako za moyoni zimetiwa nuru, ukaweza kutafakari, ukaweza kuyajua mambo haya. Kama akili za moyoni hazijatiwa nuru, mimi nakwambia Utakuwa umeokoka na utaishi kinyonge sana. Utakuwa umeokoka na utakimbia wachawi. Utakuwa umeokoka na utatishwa na vitu vya kitoto kabisa. Lakini ukielewa mambo haya, utatembea kifua mbele, utatembea kifua mbele. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya utendaji ya Roho Mtakatifu iliyomtoa Yesu kule kaburini ndiyo operate ndani yangu. Ndio maana tukisema kwa jina la Yesu Kristo toka, operation inaenda straight away. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Unapata ufahamu kuwa nguvu zilizofanya kazi ya kumfufua Kristo, nguvu ambazo zinatenda kazi katika ubora na ukuu, ziko ndani yetu sisi tunaoamini. Sasa akili ya kawaida haiwezi kutambua nguvu hizi, haiwezekani, haiwezekani. Akili ya kawaida haiwezekani, isipokuwa akili za moyoni. Hizi ni nguvu ambazo zinakuweka juu sana kuliko ufalme wowote, kuliko mamlaka yoyote, kuliko nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu, bali katika ulimwengu ule ujao pia. Ni nguvu za ajabu sana. Kwa hiyo lazima tujue kuwa Roho wa Mungu ndiye anayekupa wewe akili za moyoni kwa ajili kwa kujileta yeye mwenyewe katika moyo wako ili uweze kuyatenda mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7 anasema Mungu atakupa akili katika mambo yote. Maana yake atakupa kujua cha kufanya. Sasa ukimwacha huyo Mungu huwezi kuwa na hiyo akili. Usipokuwa na hiyo akili huwezi kujua cha kufanya. Utakuwa mtumishi wa Mungu lakini asiyetenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa mwanaume kwenye ndoa asiyejua kutenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa mwanamke aliyeolewa asiyejua kutenda mapenzi ya Mungu. Utakuwa kijana uliyeokoka lakini usiyejua kutenda mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana Suleimani alipopewa ufalme, akili yake ya mwilini ilimjulisha kuwa anahitaji akili ya zaidi kuliko ile aliyonayo ili kumwezesha kutenda hukumu na haki kwenye cheo alichonacho. Ndiyo maana Mungu alipompa fursa ya kuomba jambo atakalo, aliomba akili. Fungua pamoja na mimi Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 11, wa 11 na ule wa 12. Anasema Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua hukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala badala yako hatainuka mtu kama wewe. Aliomba akili ili ajue kuingia na kutoka, ajue kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa Mungu akamwambia, nimekupa hekima na akili. Hekima maana yake ni kutenda jambo sawasawa na unavyopaswa, sio unavyotaka wewe. Sawasawa na unavyopaswa. Kwa mfano, nichukulie tu mfano, unapaswa kurudi nyumbani kwako saa 1 usiku, wewe ukaja saa 8 za usiku. Hiyo saa 8 ni wewe unavyotaka, lakini unavyopaswa ni saa 1 usiku. Hekima itakwambia uje nyumbani kwako mapema. Ukikosa hekima, maana yake utazurura zurura huko, utakuja muda unaotaka wewe. Sema huyu hana hekima, maana yake amefanya anavyotaka yeye, lakini sio anavyopaswa. Kwa hiyo Mungu alipompa hekima, maana yake alikuwa anampa namna ya afanye mambo kama Mungu anavyotaka, kama inavyompasa kama mfalme. Akili inampa kujua afanye nini, hekima inampa kufanya vile anavyopaswa kufanya. Kwa hiyo akamwambia, nimekupa hekima na akili. Bwana asifiwe sana.
Unataka kujiuliza, kwani Suleiman hakuwa na akili? Alikuwa na akili za mwilini ambazo zisingemsaidia katika kufanya mapenzi ya Mungu, kuwahukumu watu na kuwaongoza vizuri, kuyafanya yale mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana akajua kabisa kwamba hapa nahitaji akili ya ziada. Akamwambia Bwana, ninaomba unipe moyo wa adili, unipe akili, unipe hekima, ili nijue kuingia na kutoka, nijue kuyafanya mapenzi yako. Si kitu rahisi, kwa akili zangu za kawaida haiwezekani. Ukiangalia sura hiyo ya 4 mstari wa 29 anasema Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Kimisri. Angalia mambo haya. Usicheze na mtu aliyeokoka, aliyekaa sawa sawa na Mungu. Aliyekaa sawa sawa na Mungu. Anasema hekima na akili za Suleimani zilipita zote za Wamisri, watu wa mashariki, zote. Alikuwa na akili za juu sana. Ndio maana nataka nikwambie tena, huwezi ukaifanya kazi ya Mungu kwa akili zako za namna hii. Musa anawaambia, mtajua leo kwamba mambo haya nimeyafanya kwa akili zangu hizi mnazoziona ziona, au kwamba Mungu alinipa akili nyingine ndio nikafanya mambo haya. Mtajua leo. Tumuombe Mungu, watoto wangu. Mwambie Mungu, ninahitaji akili yako ya kuniwezesha mimi kukaa kama mama kwenye nyumba yangu, vinginevyo siwezi. Ninahitaji akili yako za moyoni za kuniwezesha mimi niwe kijana yule unamtaka wewe awe, sio ninavyotaka mimi mwenyewe, sio ninavyotaka ulimwengu unishepu. Wewe Mungu unatakaje? Nipe hiyo akili. Ndio maana watu watakuangalia na wanasema, huyu kijana ni tofauti na vijana wengine wa mtaani. Tofauti iko wapi? Akili. Wana akili za mwilini, lakini wewe una za mwilini na una zile za moyoni ambazo zinakupa kufanya mambo sawa sawa na anavyotaka Mungu, mambo sahihi. Sasa tulisema akili inakaa ndani ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo Suleimani kuomba akili ni kama alikuwa anamwambia Mungu, naomba uwepo wa Roho wako ndani yangu. Maana kipimo kitakachomwezesha kutenda haki na kufanya hukumu. Alikuwa anaomba akili, anaomba hekima, anaomba Roho wa Mungu akae ndani yake. Maana hicho ndicho kilikuwa ni kipimo kitakachomwezesha kutenda haki, kutenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Nje hapo angeweza kupendelea watu, akaangalia uso wa mtu namna hii akampendelea huyu. Na ndio maana wewe angalia, baada ya kupewa hiyo akili na hekima, ukaja mtego mbele yake. Wamama wawili makahaba, Biblia inasema makahaba, wakaja wameletwa, walikuwa wanagombania mtoto. Wote walijifungua watoto siku moja, wakakaa mahali pamoja. Yule mwingine alikuwa mjinga mjinga, akamlalia mtoto wake akamuua. Alipomwona mwenzake anakoroma, akamchukua mtoto wake aliyokufa akamwekea mwenzake, akamchukua yule aliye hai akamfanya wa kwake. Yule mama alipoamka akasema, unajua kina mama wako makini sana. Kwanza mama anapojifungua tu, mama anapojitambua, kwanza anaanza kumkagua mtoto wake namna hii. Ana alama gani? Atampekenyua huku huku, atamwangalia ana viungo vyote sawa na nini, ndio ajiridhishe, atajua na alama ya mtoto wake. Kwa hiyo hata ukimpeleka huko ukimlisha, sema huyu sio mtoto wangu, mtoto wangu ana alama, nikimwona namjua. Kwa hiyo wakaanza kubishana, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, asema huyu sio wa kwako, huyu aliyekufa ndio wa kwako. Watu watumishi wa Suleiman wakamleta, wakaleta wale mama pale. Akamwambia mfalme, hao kina mama wanagombana. Na imagine Biblia inaposema makahaba ni makahaba. Kahaba akikutazama namna hii ana uwezo wa kukushawishi kwa sura yake mpaka ukaingia kingi kwa sura yake, ana uwezo. Sasa imagine mfalme amekaa pale, makahaba wawili wanataka kila mtu hukumu iende kwake. Atatokea mwingine atamkonyeza, atatokea mwingine atamfanyia sijui mfalme vipi, ili tu ampitishe namna hiyo. Ni makahaba. Lakini Suleiman alikuwa na akili za moyoni.
Hakuangalia jicho la kahaba yoyote, hakuangalia sura ya kahaba yoyote, hakuangalia mdomo wa kahaba yoyote. Akili za moyoni zilimwambia nenda kwenye standard. Akawaambia watumishi wake, leteni upanga, leteni upanga. Alipochukua ule upanga akasema, haya, mlete huyu mtoto na mkata, wewe chukua kipande na wewe chukua kipande. Lile kahaba moja ambalo mtoto hakuwa wa kwake akasema, afadhali tukose wote, ndio. Suleiman akasema, mpuuzi wewe, huyu mtoto sio wa kwako, huna uchungu. Yule mwingine alisema, kuliko tumuue huyu mtoto, mpeni, mpeni. Suleiman akasema, huyu mtoto ni wa huyu, mpeni aende. Haya, tokeni hapo. Wakatoka. Akili za moyoni hazikuangalia uso wa mtu, hazikuangalia figa ya mtu, hazikuangalia mambo, zilikwenda kwenye standard, kwenye haki. Lakini zingekuwa akili za mwilini, mfalme angesema, huyu mtoto ni wa huyu. Akamwambia, mwambieni huyu anione baadaye, huyo huyo. Kwa sababu akili za nini? Za mwilini. Zingesema namna hiyo. Hapo akimwambia, wewe si nilikupa mtoto, si nilikupa mtoto. Haya, tangulia kule ikulu, tangulia. Akili za mwilini. Lakini akili za moyoni usicheze nazo bwana. Zinaangalia mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haziangalii uso wa mtu. Haziangalii uso wa mtu. Ndio maana baba yake Suleiman ambaye ni Daudi alimwambia kwenye kile kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9, Daudi anamwambia Suleiman, anamwambia, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu wa baba yako. Kwa nini amjue Mungu wa baba yake? Anasema kwa sababu ndiye atakayekupa akili. Mjue sana Mungu wa baba yako, ndiye atakayekupa akili. Anamwambia ukimtafuta ataonekana kwako, lakini ukimwacha atakutupa milele. Daudi anamwambia mwanae, ukimtafuta huyu Mungu hatakuacha, lakini ukimwacha atakutupa milele. Mjue Mungu wa baba yako, ukimjua atakupa akili za moyoni. Maana yake ukimfuata atakupa akili, ukimwacha atakuondolea akili. Sulemani alipewa akili, lakini alipomwacha Mungu, Mungu aliondoa akili na Suleimani hakuweza tena kutenda mapenzi ya Mungu. Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6. Sura ya 11 mstari wa 4 mpaka wa 6 anasema hivi: maana ikawa Suleiman alipokuwa mzee, wake zake wakamgeuza moyo wake afuate miungu mingine, wala moyo wake haukuwa mkamilifu kwa Bwana Mungu wake kama moyo wa Daudi baba yake. Kwa hiyo kwa kuwa Suleimani akamfuata Ashtoreth mungu mke wa Wasidoni na Milkomu, chukizo la Waamoni, Suleimani akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, wala hakumfuata Bwana kwa ukamilifu kama Daudi baba yake. Alipomwacha Mungu, akili za moyoni ziliondoka, akabaki na za mwilini, kwa sababu alioa wanawake ambao Mungu hakumruhusu aoe. Na Biblia inasema wake zake wakaugeuza moyo wake asimfuate Mungu aliye hai. Akafuata miungu migeni. Kwa hiyo akaenda kinyume na maagizo ya baba yake. Kwa baba yake alimwambia ukimshika huyu Mungu, Mungu atakutendea mema, lakini ukimwacha atakutupa, atakuacha milele. Sasa Suleiman alianza vizuri, alimuomba Mungu akili za moyoni, akapewa, akafanya vizuri, lakini alipoiacha sheria ya Bwana akaingia kwenye dhambi, akili za moyoni zikaondoka, akaenda kwenye uovu zaidi. Anasema akaiacha njia ya baba yake, akamwacha Mungu wa baba yake Daudi. Usije ukamwacha Mungu. Kumwacha Mungu ni kukataa akili za moyoni, na ukiondokewa na akili za moyoni, akili za mwilini hazitakutosha kuyatenda mapenzi ya Mungu kwenye ujana wako. Akili za mwilini hazitakufaa kwenye kuyatenda mapenzi ya Mungu kwenye utumishi wako.
Unahitaji kutunza akili za moyoni. Mwambie Bwana, ninaomba unisaidie kutunza akili za moyoni ulizoweka ndani yangu, ili nipate kujua kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Kila ninapokuwa dilema, akili za moyoni zinipe majawabu kwamba nini napaswa kutenda. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ndio maana lazima ujue Mungu anapokuingiza katika ndoa, katika utumishi, katika unahitaji akili toka kwake. Anapokuweka katika cheo, anapokupa biashara, anapokupa madaraka, anapokupa huduma, unahitaji akili kutoka kwake ya kukusaidia kutekeleza hivi. Vinginevyo, fuatilia Biblia inavyosema. Zaburi ile ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa pili nilikusomea jana. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu, hakuna Mungu. Sasa kama moyoni mwako umesema hakuna Mungu, akili ya moyoni unaipatia wapi? Alivyosema tu hivyo moyoni mwake hakuna Mungu. Ukiangalia mstari wa pili, anasema matendo yao, kwa sababu wamesema moyoni hakuna Mungu, matendo yao yamekuwa ni maovu. Alafu anaendelea anasema Mungu akatazama tazama aone huku duniani kama kuna mtu mwenye akili anayemtafuta Bwana, hajaona. Kwa hiyo kigezo mojawapo cha kujua mtu mwenye akili ni hali yako ya kumtafuta Bwana. Kama humtafuti Bwana kwa mujibu wa Biblia, wewe huna akili, huna akili. Anasema akaangalia duniani huku aone kama yuko mtu mwenye akili anayemtafuta Mungu. Kama yuko mtu mwenye akili kwenye ndoa yake anayemtafuta Mungu. Kama yuko mtu mwenye akili kwenye utumishi wake anayemtafuta Mungu. Kuna watu niliwauliza, mmeoana mwaka huu wa 15 sijui, mnaombeaga ndoa yenu? Nasema mchungaji, tangu tutoke madhabahuni hatujawahi. Niambia, mnaishi vipi? Mnafikiri shetani ni mjomba wenu kwamba anafurahia sana mnavyokaa hivyo mnavyopendana? Hakuna bwana. Maisha ya ndoa ni mapambano, ni struggle, kwa sababu adui anapiga ndani nje kila itwapo leo, kila itwapo leo. Kwa hiyo mwenye akili atamtafuta Bwana. Biblia ndio inavyosema. Mwenye akili atamtafuta Bwana kwenye ujana wake. Mwenye akili atamlilia Mungu kwenye utumishi wake. Hawezi kutegemea elimu aliyoipata Bible school kwamba sasa anaweza akawa mchungaji. Kwa sababu tu eti ameenda Bible school kwamba anaweza kuwa mchungaji kwa sababu labda ana hela. Mimi nakwambia hakuna. Unahitaji kumtafuta Mungu. Mchungaji yoyote mwenye akili lazima amtafute Mungu. Muumini yote mwenye akili atamtafuta Mungu kwa sababu Mungu anasema ameangalia aone kama yuko mtu mwenye akili anayeweza kumtafuta. Ukiona umepunguza kasi ya maombi, tazama akili zako vizuri. Ukiona umepunguza kasi ya kujifunza neno la Mungu, cheki akili zako vizuri. Ukiona umepunguza shauku ya kumpenda Bwana, mna wasiwasi na akili za moyoni zimepungua au zinakaribia kutoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara mojawapo ya kukuonyesha kwamba huna akili za moyoni ni hali yako ya kukosa kumtafuta Mungu. Ndio maana anasema kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, katika akili zao, Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao tamaa zao na kufanya yasiyowapasa. Akili ya mwilini ina uwezo mdogo sana. Akili ya mwilini ina uwezo mdogo sana wa kukuzuia kufanya mambo yasiyofaa. Akili ya mwilini ina uwezo mdogo sana ya kukuzuia wewe na mimi kufanya mambo yasiyofaa. Tunahitaji akili ya moyoni. Anasema kama Warumi 1:28, 1 sura ya kwanza mstari wa 28, kama walivyokataa kuwa na Mungu katika akili zao. Fahamu maana yake ni akili. Katika fahamu zao Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao na kufanya mambo yasiyowapasa. Wafuate tamaa zao na kufanya mambo yasiyowapasa kwenye ndoa zao, kwenye utumishi wao, kwenye maisha yao. Nataka kusema hivi, akili za mwilini zina uwezo mdogo sana wa kukuzuia kufanya mambo yasiyokupasa kwenye ndoa yako, yasiyokupasa kwenye utumishi wako.
Lakini akili za moyoni zitakwambia mchungaji, hiyo unayofanya sio, kabla hujaambiwa na mtu mwingine yote. Zitakwambia kule kwenye ndoa yako, haya unayoyafanya sio yanayotakiwa kufanywa na mtu aliyo kwenye ndoa. Yaani nitakwambia akili za moyoni. Hivi unavyoishi sivyo mtu wa Mungu anavyotakiwa. Akili za moyoni zitakwambia kabla watu wengine hawajaingilia kati. Sasa Mungu anapokupa akili za moyoni, kuna vitu vinatokea au vinafanyika. Cha kwanza, akili ya moyoni inakupa ufahamu na kujua kitu cha kufanya. Akili za moyoni inakupa ufahamu wa kujua, inakupa ufahamu na kujua kitu cha kufanya. Fungua pamoja na mimi Daniel. Daniel sura ya 5 na mstari ule wa 14 mpaka 15. Daniel sura ya 5 mstari wa 14 mpaka ule wa 15 anasema hivi: nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako, na kwamba nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Huyu ni mfalme anaongea kwa habari ya Daniel. Basi sasa watu wenye hekima na wachawi wameletwa mbele yangu wapate kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, lakini hawakuweza kunijulisha tafsiri ya jambo hili. Lakini nimesikia habari zako kwamba waweza kuleta tafsiri na kufumbua mafumbo haya. Kama ukiweza kulisoma andiko hili na kunijulisha tafsiri yake, utavikwa mavazi na rangi za zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwako, nawe utakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Ndipo Danieli akajibu akasema mbele ya mfalme, zawadi zako zishike wewe mwenyewe na thawabu yako mpe mtu mwingine, walakini nitamsomea mfalme maandiko haya. Bwana asifiwe sana. Mfalme alikuwa yuko dilema, ameona maandishi ukutani sijui, lakini ameshindwa kupata tafsiri. Amewaita wachawi na wenye akili na wenye hekima, wameshindwa kujua tafsiri. Akaitwa Daniel na mfalme akatambua, anasema nimesikia kwamba ndani yako wanakaa roho wa miungu walio bora. Ndani yako kuna ile akili iliyo bora. Hivi anasemaje tena pale mstari ule? Anasema roho wa miungu wanaokupa akili bora wako ndani yako. Anatambua hiyo kwa Daniel. Kwa hiyo anamwambia, anajua kwa anamwambia kwamba wanaweza wakakusaidia kunitafsiria haya maandiko. Njoo Daniel. Alafu anajaribu kama kumuhonga hivi kwamba nitakupa sijui dhahabu na nini. Daniel anamwambia utumishi wangu sio namna hiyo. Anasema dhahabu zako kaa nazo mwenyewe na hiyo thawabu yako mpe yoyote umtakayo. Sifanyi utumishi kwa sababu napewa zawadi, nafanya utumishi kwa sababu ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Anamwambia mimi nitakueleza maana ya hilo andiko, na ndipo utazidi kujua ya kwamba sio akili yangu, lakini akili ya roho ya miungu. Ndio maana nilikwambia roho ile njema, ile akili ya moyoni inakaa ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho anapokuwa ndani yetu anatupa akili za moyoni. Kwa hiyo mfalme anatambua kwamba sio akili ya Danieli ya kawaida, hapana, ni roho wa miungu walio bora, roho wa miungu wema ndio inakaa ndani yake, ndio inampa uwezo wa kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Glory be to God. Mtu wa Mungu, usijisikie mnyonge. Mungu aliyo ndani yako ni mkuu kuliko vyovyote vilivyokuwa huku duniani. Usijisikie mnyonge, tembea kifua mbele, kwa sababu roho wa miungu wema wanakaa ndani yetu. Ndio wana uwezo kutuambia usifanye hiki, usifanye hiki, fanya hiki, hiki usifanye, fanya hiki. Yaani tunapata maelekezo. Kwa nini? Roho njema inakaa ndani yetu, inatupa akili iliyo bora. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Anasema roho ya miungu imo ndani yako. Hiyo miungu imekupa nuru na ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Ay, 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 ay. Akili bora zimeonekana kwako. Wakati wanawake wengine wanarukaruka huko, wanasema wewe mwenzetu mbona uhangaiki? Waambie sio mimi, akili bora ziko ndani yangu. Mbona wewe kijana ni watofauti, wenzako wanahangaika wanavuta bangi? Waambie sio mimi, akili bora inakaa ndani yangu, kwa sababu roho ya miungu imo ndani yangu, na yenyewe imenipa nuru, imenipa ufahamu, imenipa akili bora. Ndio maana naweza kuchagua kutokuvuta bangi nikaenda kwenye mapenzi ya Mungu. Naweza kuchagua kuacha pombe nikaridhika na maji na juisi, kwa sababu roho ya miungu iliyo bora imenipa ufahamu na nuru ya kuweza kujua jambo baya na jambo jema, ya kuweza kufanya maamuzi mazuri na kukataa maamuzi ya kipumbavu. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ndio maana unaweza ukamsikiza rafiki yako namna hii, anakwambia upuuzi wake, alafu naambia wewe unijui. Maneno hayo sio ya kuniambia mtu kama mimi, kwa sababu ndani yangu kuna ufahamu, ndani yangu kuna roho ya miungu, ndani yangu kuna nuru, kuna akili iliyo bora inayoweza kuchekecha baya na jema na kufanya maamuzi ya kuchagua lililo jema. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Ukisoma ule mstari wa sura ya 9 mstari wa 22, Daniel hiyo anasema malaika amekuja kumpa akili ili apate ufahamu, ajue nini kinaendelea na nini cha kufanya. Daniel alipokuwa kwenye maombi, anasema ukianzia mstari wa kwanza sura ya 9, alikuwa anafunua funua maandiko, akaona kwamba siku zimekaribia za wana wa Israeli kutoka kule utumwani na nini. Umeona? Kwa hiyo ile ikamsukuma kuingia kwenye maombi na kumkumbusha Mungu ahadi zake. Lakini maombi yake yakawa yamezuiwa na mkuu wa anga. Malaika akaja akamwambia, Daniel, nimekuja ili nikupe akili upate kufahamu. Kwani Daniel alikuwa hana akili? Maana yake akili alizokuwa nazo zilikuwa zina limitation. Kuna mambo alikuwa hawezi kuyajua, kuna mambo alikuwa hayawezi kuyafahamu. Malaika anamwambia, nimekuja ili nikupe akili upate kufahamu mambo yatakayotokea, mambo yatakayokuja huko baadaye. Akili yako ya kawaida haiwezi kujua. Mimi nimekuja ili nikupe hiyo akili upate ufahamu. Na alipompa hiyo akili, Daniel akaongeza maombi, kwa sababu ile akili ilimpa kujua nini kitatokea, Mungu atafanya nini. Kwa hiyo ikamsukuma kukaa kwenye maombi. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Mungu akikupa akili na ufahamu, hutakaa bila kuliombea taifa lako, kwa sababu atakuonyesha mambo yanayotokea. Atakwambia mtoto wangu, liombee taifa lako. Atakuonyesha mambo ya ulimwenguni namna hii yaliyopo na yanayokuja, atakwambia omba. Kwa hiyo utapata msukumo wa maombi toka ndani. Hutasukumwa na mchungaji wako, hutasukumwa na kiongozi wako, lakini ile akili ya moyoni iliyokupa ufahamu itakujulisha kwamba ndoa yako sio salama, unahitaji kwenda magotini pa Bwana. Glory be to God. Ndio maana Yesu alipokuwa na utazama mji wa Yerusalemu namna hii, anawaangalia wale watu na mabaya yalivyoufunika, na analia namna hii, anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, laiti ungelijua kwamba inakupasa amani, lakini yamefichwa machoni pako. Kuomba uombi, kusoma neno usomi neno, unaishi tu. Anasema adui atakuja akuzingire, akuwekee boma, atakupiga wewe na watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu hujatambua majira ya kujiliwa kwako. Nataka kukwambia namna hii, anza kumwambia Bwana akupe ufahamu, ujue. Umwambie Bwana nakushukuru, umenipa akili za moyoni, nimetambua kwamba ndoa yangu si salama, nimetambua kwamba taifa letu si salama. Oh, nami nimenyenyekea, ninakuja mbele zako sawasawa na neno lako, kwamba umesema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekeza, wakiacha dhambi zao, wakilia, wakiutafuta uso, utasikia kutoka mbinguni. Mwambie Bwana, sijui mtu mwingine, lakini mimi ndio niliyopatikana. Nimesimama kwenye boma, kwenye ndoa yangu, mahali palipobomoka kwenye kanisa letu. Oh, nimepata ufahamu, Ninakaa mahali palipobomoka, sitaki kulaumu mtu, sitaki kusema mtu vibaya. Nimekaa mahali palipobomoka kwenye kanisa letu kwamba Bwana utuhurumie, sisi na mchungaji wetu tumefanya dhambi. Oh Bwana tusaidie, mimi na mume wangu tumefanya dhambi, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, ndio maana mabaya haya yamekuja. Oh, nakushukuru kwa sababu umenipa akili za moyoni, nimepata kujua e Bwana ya kwamba adui anatujengea boma, ninabomoa hilo boma. Unasimama, unavunja, unapiga, unalia. Kwa nini? Kwa sababu ya akili za moyoni. Glory be to God. Lakini kama hauna akili za moyoni, mabaya yanakuja mpaka kwenye kitanda chako, mpaka bedroom na hujui, mpaka bedroom na hujui, na hujui cha kufanya. Mabaya yanaingia mpaka hapo na hujui cha kufanya, kwa sababu una akili za mwilini, huna akili za moyoni, huna ufahamu wa moyoni. Akili ya moyoni itakwambia adui yuko bedroom, na itakwambia nini cha kufanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simama kwa miguu yako, ninahitaji uombe. Neno hili haliji bure, likija lina sababu. Mungu anataka kuvushe, akupeleke level nyingine. Umechezewa vya kutosha, umekanyagiwa mahali hapo vya kutosha, umekaa kwenye level moja kwa muda mrefu. Oh, saa imefika. Mungu anataka kukupeleka kwenye level nyingine. Mungu anataka kukupeleka kwenye level nyingine. Waimbaji mngekuwa mmeshakuja hapa mbele na kutupa wimbo kumwabudu Bwana. Sikia kumlilia Bwana kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya taifa lako. Mwambie Bwana, tumekosa akili za moyoni, ndio maana hatujui cha kufanya. Tunaangalia mabaya, tunashangaa shangaa tu. Familia zetu zinapigwa, kanisa letu linapigwa, taifa linaangamia kwa sababu tumekosa akili za moyoni. Mwambie Bwana leo, oh, tunamshukuru Roho wako Mtakatifu kwa ajili ya neno hili la uzima. Tunaomba utupe nguvu, e Bwana, za kusimama mahali palipobomoka. Jesus. Yes. Lia kama hutalia tena. Lia kama hutalia tena. Liitie jina la Bwana kama hutaliita tena, maana haujui ufahamu Mungu anaokupa jioni ya leo. Usichukulie poa, usichukulie poa. Tumia huo ufahamu vizuri kusimama kwenye mapenzi ya Bwana. Yes.